Ya Bukhayo Kaskazini wameandaa maandamano ya amani kulalamikia hali mbaya ya barabara inayounganisha eneo hilo na kijiji cha Akobweit katika eneo bunge la Teso Kusini. Usafiri ulitatizika kwa saa 4 huku wenyeji wakibeba matawi ya ndizi na kulima barabara hiyo kwa majembe.
Maji haya yaliyojaa katika barabara hii yenye shughuli nyingi yamekuwa kizingiti kikuu katika shughuli za kila siku, huku kina mama wajawazito wakipitia changamoto tele. Wenyeji hao wakiwataka viongozi wao kuingilia kati na kutatua shida hii, kwani hata wanafunzi wamekuwa wakiumia kwa muda mrefu kutokana na hali duni ya barabara za eneo hilo.
Watu wamefungua njia kwa shamba yangu, wameharibu chakula yangu. Sasa tujui hii njia, na huko chini kuna watu wengi sana kwa hii njia, magari zinapita hapa, boda wanapita hapa. Sasa hata sasa maji imejaa njia, hakuna mahali pa kupita, na mimi nimepanda chakula, watu wanaharibu tu chakula yangu.
Shughuli za masomo na kilimo pia zimekuwa zikiathirika pakubwa kutokana na hali mbovu ya barabara za eneo hili, kwa mujibu wa wenyeji hao waliojawa na hamaki.
Hawa wananchi hawastahili kupitia haya wanapitia. Tumejaribu kukufikia, tumejaribu kufika mpaka county government ya Busia, barabara zetu hazipitiki.
Sisi tunataka tuboreshewe maendeleo kama wapiga kura na tena kama wanadamu ambao wanastahili kutunukiwa ama kuwekewa usalama wa kupita ama kutembea.
Wameonya kuandamana hadi katika bunge la kaunti ya Busia kushinikiza viongozi wao kuwatengenezea barabara hizo. Kutoka eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, nikiripotia runinga ya Citizen, naitwa Jane Cherotich.